Zaidi ya miaka 40 imepita, 40 years ago, mnapelekwa sehemu kabisa, kuna waganga hao wachawi hao, na anasema huyu ngoja tumchanje kidogo, na nyie hamjui, mpaka unakuja umeokoka, umeshakuwa mtu mzima, unaingia kwenye toba, unaomba hivi. Wewe wakati mganga anakuchanja, yule mfumo anakukata hivi damu yako, mwili wako damu inatoka. Wewe una akili zako na mawazo yako, ama mtu aliyekupeleka pale na mganga na mawazo yake, lakini Mungu kuna sauti anaisikia kutoka kwenye damu yako inachosema. Damu inakataa kwamba huku nilipokuja sio baba, lakini angalia hii, maana maandiko anasema nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wake anakaa ndani yenu. Mtu akiliharibu hilo hekalu na Roho wake Mungu naye atamharibu mtu huyo. Ukiangalia Korinto wa kwanza sura ya 3 anapomaliza anasema hamjui kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wake anakaa ndani yenu. Kwa hiyo mtu akiliharibu hilo hekalu na Mungu atamharibu. Kwa hiyo kuharibu ni nini? Unaenda kwa mfumo. Lakini sasa kumbuka, wewe unaweza ukawa hujawahi kwenda. Hii ni muhimu sana tujue. Lakini babu alienda, na maandiko yanasema mimi ni Mungu mwenye wivu, ninawapatiliza wana uovu wa wazazi wao mpaka kizazi cha 4. Kwa hiyo damu iliyotolewa ya babu yako, Mungu ameisikia sauti yake. Ndio maana inatakiwa kujua kwamba hii damu ya Yesu, moja ya mambo inayotakiwa tufanyie ni kutakasa na kufuta, kwa sababu